Nani?
Harmonize.
Harmonize ni tajiri kwa pesa zake, kwa pesa. Nimekwambia kuna chui ni tajiri kwa pesa. Sawa? Simba ni tajiri kwa pesa. Alikiba ni tajiri kwa pesa.
Kuna pesa.
Konde Boy ni tajiri kwa pesa. So wanafanya muziki?
Wanafanya.
Hao wengine hawafanyi?
Wanafanya. Lakini
Mbona Ibra si tajiri kama hawa? Afanye muziki yeye?
Hapo ndio kuna question.
Ndio nauliza, afanye muziki?
Anafanya muziki. Na
D-Voice afanye muziki?
Muziki anaufanya tena mzuri.
Mbosso afanye muziki?
Tena power imeenda vizuri.
Mbona si tajiri kama hawa braza?
Hapo kuna question. Watu wanataka kujua, wanataka kusikia sauti yako.
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo.
Vijana wanaenda Malawi kufanya nini?
Ndio sasa nimalize. Ndio hiyo. Sasa ni hivi. Ni hivi. Watu yani nakwambia kazi haiwezi kufanya uwe tajiri. Kazi yako wewe kama wewe haiwezi kufanya uwe tajiri.
Kuna vitu zinafanya ni kuwe tajiri.
Unaona wakina Dangote, tunaongelea Afrika, Dangote walitoka familia ya chini sana, maskini sana, lakini walipambana.
Maskini.
Sasa unaona njia zao? Hapana, hujui.
Sijui kabisa.
Kwani hakukuwa nafaa kazi kitambo wakati angana aso?
Alikuwa anafanya.
Mbona hakukuwa tajiri hivyo? Inabidi iwe njia yenye utapita juu uwe tajiri. Ndio maana nakwambia vijana, ukiona mtu anaingia mnjia, Munjia fulani, maki amepambana, amebangaiza yake yote, anaona ai, pesa napata ni ndogo sana, napata nani, napata sijui 30K kwa mwezi Kenya shilling ama 20, pesa ndogo sana hii. Naishi hapa na yani hesabu wote waweza piko mwingine anatafuta 20, unaelewa?
Naelewa.
Kuna mtu mwingine anatafuta 20 lakini anaikosa, anakosa hiyo kazi ya 20K, hata ya 50, hata ya nani 10K Kenya shilling anakosa.
Lakini
Lakini kuna mwingine ako nayo kazi ya 10K.
Lakini hizo pesa si ni za masharti.
Apikwa kipesa sikiza.
Juu ukienda Malawi unaambiwa nenda enda urawiti mtoto.
Tuachane na mambo ya Malawi kwanza. Tuachane, sikiza. Acha ya Malawi, hata hapa Kenya ziko. Kila place kuko hizo njia. Lakini achana na hizo njia sasa. Tunaongelea njia ya Illuminati sasa, ya wakubwa.